Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi kaka? Right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, I hope everything's going perfect for you Mr. Baro, the king of all black men and the worldwide, that's my name. Leo bana kwenye Moz Public TV tumerudi tena na moja ya comedian ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani pamoja na DR Congo. Leo nipo naye napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake, nini atatuambia kuhusiana na changamoto zake kwenye mwaka huu ambao wengi wanatumia ni mwaka wa kufosi, au sio brother? Mambo vipi?
Shwari, niambie.
Mzima au sio?
Swadata.
Bana, bado natumia jina Kaluta ama ndo umeshageuza kwa sasa hivi?
Bado jina ni lile lile. Watu ndo wanageuza, lakini mimi siwezi kubadilisha jina.
Right. Kwa sasa hivi wamekugeuza jina gani tena?
Yeah. Wananiita kulingana na movies zinavyokwenda.
Yeah.
Sasa hivi naitwa Mzee Kapalata, lakini jina ni lile lile.
Right.
Yeah.
Bana, utofauti wa hapa kwetu kambini na DRC upoje kwako wewe?
Tofauti ni mkubwa kwa sababu DRC ni nyumbani, nipo free kufanya chochote.
Right. Right.
Lakini hapa unakuta kidogo tumebana, hauruhusiwi kutoka nje na hapa nini vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tofauti lazima uwepo.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi una wake wangapi?
Sasa hivi nina mke mmoja ndani.
Right. Tutegemee suni kuna mwingine ambaye ataongezeka ama?
Inawezekana, tunajua mwanaume achaguliwi jembe ndugu yangu.
Right.
Yeah.
Yes.
Inawezekana.
Bana, mimi nataka tuzungumzie na kazi yako ambayo sasa hivi ilikuwa ina trendi kwenye mtandao wa kijamii ambayo uliwahi kupigia mtoa huduma wa Vodacom. Yes, kazi ile ilikupatia changamoto ipi ambayo ulikutana nayo kwenye ile kazi?
Kiukweli nikisema changamoto nitakuwa naongopea watu.
Right.
Kikubwa mimi sikupata changamoto yoyote.
Right.
Na mimi nilifanya hivyo, watu hawajui sababu gani nilifanya, lakini sikupata tu changamoto, niseme ni short.
Right.
Yeah.
Watu hawakujua sababu gani ulifanya, sababu ni zipi hasa ndo tujue?
Kikubwa ni kwamba mimi nikifanya jambo ujue ina sababu zake.
Yeah. Right.
Kuna kipindi fulani nilikuwa natembea sehemu nikakutana na wazee.
Yeah.
Wale wazee walikuwa wanapata changamoto sana kuhusu ule binti. Kila wakipiga simu wanaambiwa namba unayoipigia haipatikani, ama wanaambiwa mtu unayempigia yupo busy, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanajiuliza sometime, yani wanajiuliza labda yani yule mtu ambaye anapigiwa labda yupo humo kwenye simu, yani vitu kama hivyo.
Right.
Kwa hiyo wakawa wanapata maswali mengi.
Right.
Sasa baada ya kuwaona wanadiscuss sana, ikabidi na mimi niingize akili.
Yeah.
Nilipofika nyumbani nikawa nimefanya kile kitu. Kwa hiyo nilifanya kile kitu kwa kutaka kuwaonesha watu kwamba mtu akiwa kwenye simu, yani ukisikia mtu anakuambia namba unapiga haipatikani, sio kwamba ni mtu ambaye amewekwa tu hapa hapa na imerekodiwa, yani ipo moja kwa moja imerekodiwa, iko automatically.
Yeah. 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 Right.
Yeah.
Yes. Wale wazee ambao walikuwa wanabebana bebana hivyo walikuwa ni wazee ambao wametoka Kongo siku hizi ama walikuwa ni wenyeji wa humu kabisa kama jinsi ulivyowaona wewe kama wewe?
Kwa muonekano na mazingira aliyowakuta wale wazee walikuwa wametoka Kongo, kwa sababu ni watu wa huko zone ya 14.
Yeah. Right.
Kwa hiyo ni watu walikuwa wametoka Kongo, hawajaelewa utaratibu mzuri, hawajaelewa mpangilio ya mitandao ya Tanzania.
Right.
Yeah.
Yes. Bana, wengi wamesema ni mwaka wa kufosi ya sasa huu wa 2024. Kwako wewe umekaaje kwako?
Kwa sababu mwaka huu ndugu yangu mimi sijui kama naweza nikatoa tena comment gani kulingana na mwaka, kwa sababu kazi zenyewe zinavyokuja watu wanaona.
Yeah. Right.
Kwa hiyo gisi watu wanaona wenyewe wanakubali matokeo.
Right.
Yeah.
Yes. Tutegemee cha tofauti na ile ambayo umeigiza ya comedian ya kumpigia mtu wa mtandaoni, zaidi ya ile tutegemee kuna chingine ambacho utakuja nacho.
Kwanza kabla ya hiyo, kabla sija nani, nilikuwa nipo location.
Right.
Kwa hiyo kipindi nilikuwa nafanya ile na nipo location, nikafanya Mzee Kapalata.
Yeah.
Kwa hiyo watu bado wanapokea sasa hivi Mzee Kapalata.
Right.
Yeah.
Yes.
Comedy ni nyingi sana.
Right.
Yeah.
Tukutegemee kwa ubora upi hasa mwaka huu?
Mabadiliko makubwa mzee.
Right.
Ukiangalia maigizo yangu ambayo nilikuwa naifanya DRC na maigizo ambayo nayafanya hapa ni tofauti kabisa.
Yeah. Yeah. Right.
Hata muonekano wangu katika Mzee Kapalata utaona ni tofauti kabisa kabisa.
Right.
Yeah. Kwa hiyo mabadiliko ni mengi.
Yes. By the way, hapa kwetu nyumbani nadhani ulikuta uongozi, na siku moja tulikuwa kwenye kikao na siku ile uliweza kuhudhuria na ukatoa baadhi ya maneno kwenye viongozi, maana kuna ambao walikuwa dai viongozi watimuliwe waweke wapya nini. Kwako ni maoni gani ambayo wewe kama wewe ungetaka kutoa kwa wale ambao walikuwa wanasema viongozi waliokutaniwa watolewe waweke wapya? Kwako una maoni gani?
Mimi kabla sijajibu hilo swali, labda nikupatie mfano mmoja. Wewe una mtoto, afu mtoto umepata tu ripoti kwamba aliiba ama alifanya tukio lolote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jukumu la wewe mzazi kwa yule mtoto ukimuona unaweza ukafanyaje?
Right. Kwa upande wangu kabla nimepewa taarifa kuwa ameiba, ila kwa jukumu langu kama mzazi mimi nitamuuliza kabla sijachukua hatua yoyote.
Ndio. Basi ukisema umfukuze kiongozi, lazima ujue kwanza tatizo lake nini.
Yeah.
Na ukitaka kujua ni lazima kwanza kumuita, kumapproach, kisha baadaye unamwambia Tatizo ni nini?
Yeah.
Mbona watu wanataka wawatimue? Tatizo ni nini?
Yeah.
Mmefelia wapi?
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi kumfukuza mtu kabla hujamuhoji.
Yeah.
Ya kikubwa kwanza niliona kwanza waite kikao pamoja na kamati waongelee hilo swala, kwa sababu kama wasanii watapata nguvu ni kupitia kamati, na kama kamati itapata nguvu ni kupitia wasanii.
Yeah. Yeah. Right. Yeah.
Ikiwa wana ushikamano pamoja, yani kile kitu kitaenda vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi kumhukumu mtu haujajua sababu ni nini.
Right.
Yeah.
Unadhani uongozi uliopo kwa sasa ndio unasababisha baadhi ya sanaa nyingi nyingi kufeli hapa kwetu nyumbani?
Upande mwingine naweza kusema ni hivyo, lakini upande mwingine hata wasanii wenyewe wanajifelisha wenyewe.
Right.
Yeah. Kwa sababu wewe kama ni msanii unalaumu viongozi.
Yeah.
Sasa wale wa viongozi walaumu wakina nani? Si wanalaumu wasanii.
Yeah.
Kwa hiyo wakisema kwamba viongozi wanafanya kazi hawalipwi, watakao walipwa wakina nani kama sio wenyewe wasanii?
Yeah. Right.
Kwa hiyo hata zile hela ambazo mlikuwa mnasema mchange, wasanii wachange sijui 10,000 10,000, 5,000 5,000, zile hela zikigawanywa mara mbili afu wakapatia wale viongozi hawatafurahi na wakachapa kazi vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini sisi tu tunapanga michango tu kila siku ya kusaidia watu ambao wanajitafutia matatizo labda wenyewe, tukose kuwalipa wale viongozi ambao wanapambana kwa ajili yetu?
Right.
Umeona?
Yeah.
Kitu kama hicho.
Kwa upande wako wewe, kama ulivyoongea, ungetaka viongozi wawe wanalipwa kulingana na mchango ambao tunatoa sisi kama wanasanaa?
Mimi nadhani hata kwenye hela ambazo tunazichanga sisi zile za 5,000 5,000 ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Hata tuweke 10,000 ndio, ni nyingi sana.
Yeah.
Hivi unadhani tukichukua ile hela ambayo tumeichanga wasanii tuko zaidi ya 100 na umeona?
Right. Yeah.
Tukichukua zile hela tunazigawa.
Yeah.
Sawa, tukizigawa wale viongozi wakipata kidogo, hawapati motisha kufanya kazi.
Lazima wapate.
Sasa kwa nini tukamate zile hela ama tuzichukue zile hela tukampatie mtu kwa sababu amefiwa, hela zote chukua?
Right.
Tunakuwa tuna akili ama hatuna akili?
Nadhani hapo tutakuwa tuna. Kuna ile ambayo wamesema bana, tuanze toa mchango wakati hatujaona uongozi. Je, ni haki kutoa mchango na wakati uongozi wenyewe haujasimamishwa?
Kiukweli kuna watu wana pressure.
Yeah.
Kuna watu wana pressure. Siwalaumu sana viongozi wangu, labda yeye Madi anaweza akahisi kwamba nimemwambia yeye, hapana.
Yeah.
Lakini kuna watu wana pressure.
Right.
Kama hujafanya kazi ama unataka kufanya kazi, lazima uhakikishe kama mambo yako umeyapanga vizuri.
Yeah.
Kwa kama umeyapanga vizuri, lazima yale mambo yataenda gisi yalivyopangwa, yatakuwa na utaratibu.
Yes.
Wewe niambie mimi niwe na 5,000 yangu naipeleka kwa nani?
Yes, by the way kuna kauli ambayo walitoaga bana, wana comedian watakuwa na kiongozi wao au watakuwa na kiongozi wao. Kwenu nyinyi mmekaaje? Hamjachagua kiongozi ama ndo mmepuuzia kwanza?
Yeye yule kiongozi anajua nyumbani kwangu?
Sidhani kama najua.
Kwa hiyo kama hajui mimi nampata wapi? Ana namba yangu ya simu?
Hapo mtatafutana sasa.
Kipindi tulikuwa kwenye kikao uliona daftari la majina ya wasanii?
Hapa kwa daftari.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo?
Hapo sasa ndo mtajiongea.
Hata namba zenyewe pale aliyekuwa tu anaongoza kikao alikuwa na kakaratasi kadogo amekakunja na kaweka mfukoni. Hivi daftari la mpangilio wa kikao chao ilikuwa wapi? Uliona? Kuna mambo mengine tusiyaongelee bro.
Hapa kwa
Ya, tuachane nayo.
au sio?
Tuachane nayo.
Bana, nyinyi kama nyinyi nadhani ushakuwa big big sana kwenye industry ya comedian, okay? Ni changamoto zipi ambazo nahisi wale machipukizi kwenye comedian ambazo wanakutana nazo sana ambazo ungetaka kuwasaidia wewe kama wewe?
Kwanza niwaambie tu wale ma underground wasiwe na tabia ya kutukana ma legend.
Yeah. Right.
Ukiwa unamtukana legend hata ujuzi wa ile kazi hauwezi ukaujua.
Yeah.
Mimi hawezi kuniambia kwamba naweza nikatoka hapa nikamtukana Majuto marehemu.
Right. Yeah.
Siwezi kumtukana kwa sababu alianza sanaa kabla yangu na akafanya vizuri, na siwezi kuchukua tu jukumu la kumtukana tu kwa sababu ameshapitia vitu vingi.
Yeah. Yeah. By the way, kuna wale ambao wanatumia hiyo character ya kutukana mtu ili watoke. Kwako wewe unawachukuliaje?
Aya, nitukane leo afu mimi nabaki kimya, utatokaje?
Right.
Umeona?
Yeah.
Yaani kuna vitu lazima mkae mdiscuss, mnamfuata blaza, mimi hii kazi mimi huaga naipenda sana.
Right.
Lakini nakutana na changamoto 1 2 3, na kwenye kazi ndugu yangu kama hujakutana na changamoto, hiyo sio kazi.
Yeah. Right.
Lazima ukutane na changamoto kama mimi nilivyokutana na changamoto.
Yes.
Mpaka leo nakuwa Kaluta kweli umenifuata mpaka unanioji, ujue nimepitia vingi.
Right. Yes.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwezi ukasahau katika maisha yako kwenye safari yako hiyo ya uigizaji mpaka sasa hivi?
Ni mwanzo wa maisha yangu ilivyoanza.
Right.
Yeah, siwezi kusahau kwa sababu alikuwa magumu sana.
Right. Kidogo tu tuambie kidogo, ugumu wake ulikuwepo wapi?
Hata nikisema hakuna msaada nitakaopata. Bora tu nimeshafika huku, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Right.
Yeah.
Yes, au sio? Neno moja kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi, pengine wangetaka kujifunza kitu kutoka kwako.
Kikubwa ni niwape tu ujumbe.
Yeah.
Nitawapa ujumbe, yani nitatoa ujumbe wa kwanza, usimdharau usiyemjua.
Right.
Usiyemjua usimdharau.
Yeah.
Afu ujumbe wa pili, usifanye maamuzi ukiwa kwenye hasira.
Yeah. Right.
Yeah. Kwa sababu yani mtu akifanya maamuzi akiwa kwenye hasira ataona madhara yake huko.
Yes. Yes.
Kwa huo ujumbe na utoa special kwa ajili ya watazamaji wa Moz Public TV na vile vile watazamaji wa kazi zangu za Kaluta Zezeta.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, mimi nasema tu usimdharau mtu usiyemjua.
Yeah.
Na usimdharau mtu usiyemjua, na vile vile usifanye nini?
Yeah.
Usifanye uamuzi pindi una hasira.
Right.
Yeah.
Bana, kwa wale ambao wangetaka kutafuta kwenye mtandao wa kijamii unatumia hilo jina Kaluta Zezeta ama kuna lingine tofauti na hilo ambalo unatumia?
Kwenye mitandao ya kijamii unajua akaunti zimefunguliwa nyingi sana kwa majina yetu.
Yeah.
Sio mimi, sio ndugu yangu, sio, yani majina yamekuwa mengi, lakini ukitaka kunipata kabisa ni kupitia mtandao wa Facebook, unaweza ukaandika tu Chamoto Kaluta Zezeta ya comedian, unaweza ukaandika hivyo.
Yeah. Right. Right.
Na kwenye WhatsApp ni namba zangu tu ya 0769939097.
Right.
Yeah.
Yes. Bana, kwa mfano ungepewa fursa ya kurudia maisha yako ya nyuma ama kutembelea maisha yako ya nyuma, unahisi ungetembelea wakati gani katika maisha yako wewe kama wewe?
Kiukweli mimi siwezi hata nikatoa comment hapo kwa sababu kitu kikishapita kimepita.
Yeah. Right.
Yeah.
Yes.
Kitu kikipita kimepita. Kwa hiyo nikisema nirudie maisha ya nyuma naonekana kama pumbavu fulani hivi.
Right.
Kwa hiyo mimi naangalia maisha ya mbele.
Yes, au sio?
Nipeni nafasi ya kuchagua maisha ya mbele.
Au sio? Bana, nakupatia fursa ya nchi tano ambazo ungetaka usafiri wewe kama wewe. Umepewa, ungetaka usafiri nchi ngapi tano wewe kama wewe?
Mimi kama mimi.
Yeah.
Kwa sababu hapa mimi nishatoka Kongo, nishakuwa Tanzania.
Right.
Na hizo ni nchi mbili ambazo mimi nimeshapata nafasi ya kuzifikia hizo.
Right.
Kwa hiyo nchi nyingine ni kama vile Kenya, Uganda, na tukisema tuende bara ya nje na bara ya Afrika, naweza nikaenda hata Marekani.
Right. Yeah. Yeah. Right. Yes.
Yeah, tumeingia sasa sio kwenye nchi sasa hapa.
Yeah.
Tumeingia kwenye sayari nyingine sasa.
Kwenye Right, au sio?
Yeah.
Bana, unaona Yesu ukienda Kenya kazi zako zinaweza zikaenda viral sana kuliko hapa ulipo.
Popote pale mtu anaweza akafanya kazi na inatokana na kujifunza mazingira yakoje.
Right.
Kwa mazingira ukiyajua tu mazingira, hata kazi yenyewe haikusumbui, haikupi pressure kabisa.
Yes. Right.
Yeah.
Kuna interview ambayo niliangalia mara mwisho ambayo ulifanya na TV fulani hapa kwetu nyumbani.
Yeah.
Uliahidi kuwa mwaka huu lazima uzunguke Buja, uende na maeneo ya Rwanda na urudie huku kwa kazi zako ambazo utakazofanya. Je, tutegemee hiyo safari bado ipo ama ndo umesha cancel?
Chochote kinaweza kutokea.
Right.
Chochote kinaweza kutokea kwa sababu mimi naongozwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikiambiwa niende Burundi sasa hivi naweza nikaenda, nikiambiwa niende Kenya, na mtarajie kwamba kuniona nimefika sehemu nyingine ambayo mlikuwa hamtarajii kwamba nitafika.
Right.
Yeah.
Yes.
Na mtajua kazi ipo.
Mwaka huu.
Mwaka huu basi tunapingia mate.
Yes.
Mwaka huu.
Bana, mwaka huu ni mwaka wa kufosi kwenye baadhi ya wasanii na baadhi ya watu ambao wanafanya sana. Mtegemee kumuona sehemu tofauti kabisa na penye mlikuwa mshazoea, au sio? Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Usiendelee kutufuatilia. Yaani usiendelee kutufuatilia. Wewe kikubwa tu ni kusubscribe, like and comment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload, na usiendelee kutufuatilia, au sio? Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Kiukweli kwenye maisha mimi huwaga sinaga neno la mwisho na neno la kumalizia.
Right. Basi neno la kumalizia.
Haya, kiukweli mimi acha tu niwapongeze watu wa Moz Public TV kwa kazi zao.
Right.
Mnajua nyinyi mnapitia changamoto nyingi sana hata kuwapata wasanii, mara mnaenda kwa msanii anamwambia kesho.
Right.
Niwapongeze kwanza kwa kuweza kufanya hatua hii, na vile vile niwape moyo msichoke.
Yeah. Right.
Niwape moyo msichoke, na watu wazidi kufollow tu channel yenu ya Moz Public TV kupata habari nyingi za wasanii na zisizokuwa za wasanii.
Yeah. Yeah.
Kikubwa tu ni kuweza kulike, kucomment, kushare pamoja na wengine ili kuweza kupata taarifa zaidi.
Yeah. Right.
Sasa mimi nashukuru sana na niwaambie tu mashabiki zangu wakae mkao wa kula mwaka huu kivumbi bwana.
Yes. Yeah. Bana, mimi nikutakie mwaka mwema na wenye baraka kwako kwa kazi zako ambazo utakuwa unazifanya.
Mimi niseme shukrani sana, alhamdulillah.
Au sio? Bana, tunamaliza kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.